Katika swala la kuvutwa kwa mawaziri. Nilimjibu swali ni moja, iwapo wewe ni mfisadi, bila shaka nenda nyumbani ukale ugali. Walisema wengi Kindiki ameenda wapi, lakini niwajibu yule, sidhani mawazo yake yamefungana hivyo. Yeye ni wakili, ataendeleza kazi zake za wakili. Lakini aliniuliza mwingine, Aden Duale ataenda wapi? Nikamjibu yule ng'ombe zake na ngamia walikufa wakati wa kiangazi, kwa hivyo mie sijui mahali atakwenda. Lakini mwingine akaniuliza Moses Kuria alienda wapi? Nikamwambia Moses Kuria yule kazi alivutwa, biashara zake zilichomwa wakati wa maandamano, sijui wataenda wapi. Mwingine aliniketisha chini akaniuliza alienda wapi Machogu? Nikamwambia Ezekiel Machogu aliwasaidia Wakisii kuenda vyuo vikuu, na hapo Wakisii wengi wamejaa shuleni. Kwa hivyo wacha aende nyumbani apumzike, tayari miaka ishasonga. Lakini kufikia hapo Andy Kidete nitakuwa nawe kukuelezea ni yepi yanayoendelea kutendeka katika serikali hii ya Ruto. Manake najiuliza mbona akabakishwa Mudavadi, mbona akavuta hadi Antony Jenerali mkuu. Sasa litabaki swali kwangu, mbona yeye mwenyewe abaki? Si aende pia yeye, angalau ili tuwe na Kenya mzuri ambayo tutaongozwa na kijana, Kenya ambayo tunaweza jua kesho yetu, ambapo kazi si za ufisadi. Lakini kumbuka tuna vijana ambao wanaibukia wengi. Kumbuka Eric Omondi. Iwapo Eric Omondi angepata nafasi kuwa waziri hapa nchini Kenya, ningepata furaha. Lakini lilinijia swali lingine akilini, iwapo Tom Mboya angekuwa hai, nani angekuwa rais wa nchi hii kwa sasa? Maanake Tom Mboya katika umri wake wa miaka 39 alikuwa na mawazo mengi kichwani pake, akijiuliza ni nini